Umeingiaje humu ndani wewe?
Mlango ulikuwa wazi huu, au nafikiri labda mimi ni jini?
Hapa swala sio kwamba wewe ni jini. Umepajuaje ninakoishi kwanza?
Dunia ndogo hii Mwanahamisi, usijisaulishe hilo. Kwa hiyo lazima ningekupata tu. Naona umejipata. Mambo si mchezo, yaani nyumba ha? Kutoka kule uchochoroni mpaka hapa. Nini siri ya mafanikio yako ghafla hivyo?
Ah, nikae kwanza. Mungu atoke kwenu Zainabu. Unashangaa mimi kuhamia hapa na bado nitamiliki kabisa ya kwangu. Ujue Mungu alivyo mkubwa.
Mungu atoke kwenu Zainabu. Hivi wewe Mwanahamisi, nikajua labda umebadilika mwenzangu, lakini kumbe wapi, hujaachaga tu unafiki wako, yaani hata ukumbuki. Uliumwa nikakusaidia, lakini huna shukrani wewe.
Nenda kwenye pointi yako, unajaribu kusema nini Zainabu?
Imekuwaje ukaniendawe kinyume?
Ukimaanisha nini labda?
Nikimaanisha jana umeonekana supermarket na Musa, tena mkiwa mnabebishana, ina maana umerudiana naye. Kwa nini sasa usingeniambia? Kwa nini unanificha hivyo? Kumbe ni mnafiki hivyo.
Oh, nikajua labda natoka na mume wako, lakini kumbe mzee Musa. Haya, aliyekupa taarifa kukupa vizuri, ndio natoka naye. Unataka nini labda?
Sitaki kitu chochote, lilikuwa ni swala la kuniambia tu na kunishirikisha. Ungenishirikisha mwenzangu, maana mara ya kwanza kabisa nilikufuata na kukupa taarifa zote. Kwa hiyo ilipaswa unishirikishe, uniambie kila kitu, lakini mwenzangu umekaa nayo tu.
Nikisha kushirikisha labda unapata nini kwa mfano? Kwani maisha yangu yanakuhusu nini? Nakubali ndio ulileta taarifa na kuniambia kwamba mzee Musa sasa hivi anaishi na mke wake pale. Lakini wewe sio sababu ya mimi na yeye kuwa pamoja, unajua. Alafu siwezi kukushirikisha kila kitu Zai. Vitu vingine inabidi ujiongeze kama hivi. Nashangaa unanifuatafuata na kunijia juu juu. Kwani nakuchukulia mume wako au? Eh? Mimi natoka na mume wako? Wewe mzee Musa anakuhusu nini? Si ulishaachana naye?
Oh, ina maana ndo kwa kupangishia nyumba. Mke wake analijua hili lakini, maana kutu yupo kwangu akifikiri kwamba mimi ndo namuibia bwana.
Hivi Zai, nikuulize swali moja, upo hapo kwa ajili ya nini labda? Yaani hizi heka heka zote ni kwa ajili ya nini? Maana mimi mwenzangu najua umeolewa, una mume wako. Ungetakiwa sasa hivi uwe kwako, unamhudumia mume wako. Kwanza mume wako anajua kwamba uko hapa, unamgombania Musa. Ehe, jamani, sasa uliolewa ya nini? Na wakati bado unapataka.
Wewe si unajifanya jeuri, si ndio? Sasa nitakukomesha.
Umkomeshe na? Ehe, ulivyo una haya. Yaani kwenda bwana. Mwanamke umeolewa, una ndoa yako, lakini kutwa kumfuatilia DX. Yaani uone hata aibu. Yaani upo hapo kwa ajili ya kumgombania mzee Musa. Hey, unataka kurudi, rudi uone kama rahisi. Na wewe si urudi au? Nitokee hapa chefu. Toka kwangu bwana.
Habari Shem.
Salama tu, kwema.
Kwema Shem. Nkuja kwa Zai, sijui nimemkuta.
Zai inaonekana hayupo ndani, maana mi nimetoka kazini sasa hivi. Hayupo.
Sasa kuwa ameenda wapi jamani?
Maana nimetokea mbali kweli.
Mimi nikajua yupo kwako.
Labda atakuwa tumepishana njiani, si unajua tena. Haya Shem, tutaonana siku nyingine, ngoja mi niende.
Okay, sawa.
Karibu Baba K. Karibu. Mbona unasema wima wima hivyo jamani? Na maana hutokaa au?
Mbona umenipigia simu na kuniambia unaumwa sana? Hivyo ndio unavyoumwa au?
Njoo ukae bwana. Sasa utaongea umesimama hivyo mpaka saa ngapi? Njoo ukae nikueleze ninavyoumwa. Sasa utasimama hivyo.
Sina muda wa kukaa kabisa, nimetoroka kazini mara moja. Haya, niambie ulichoniitia.
Sasa jamani, unavyokuwa hivyo mkali, mi nitakwambiaje? Ni kweli nilikuwa naumwa, yani kuna muda tumbo limeniuma sana na nikasikia kichefuchefu, nikatapika kidogo. Sasa hivi na afadhali. Kwa hiyo jamani, kwani nimefanya makosa gani kukupigia simu? Hii ni hali ya kawaida kwa si wajawazito.
Mwanahamisi, unakoelekea utanifanya ni kuache kabisa, hata kama nahitaji mtoto kiasi gani, lakini sio unanipeleka namna hiyo. Mimi sio mtoto, unajua tumeshakubaliana kabisa. Kwani unanifanyia hivi lakini?
Sasa mi kosa langu liko wapi hapo jamani, mpaka unakasirika namna hiyo? Mi sioni kosa langu. Ni kweli nilikuwa naumwa, tena nilikuwa naumwa sana.
Wewe huwa unajiheshimu basi. Siku nyingine usio unanitia upumbavu namna hiyo. Mpuuzi wewe.
Yaani unaniita mi mpuuzi na nimekubebea kiumbe chako tumboni. Sasa kosa langu hapo ni nini? Kosa langu ni mimi kubeba hii mimba au nikaitoe? Kama alikuwa anaweza kwani asikuzalie? Umeoa wanawake watano na hamna hata mmoja aliyekubeba ujauzito wako. Lakini uniheshimu kabisa, ndio kwanza unaniita mimi mpuuzi. Sipendi na sijapendezwa.
Acha utoto Mwanahamisi, mimi narudi kazini.
We rudi tu, lakini jua kwamba leo unalala hapa, mimi najisikia vibaya. Je, lolote likinipata usiku?
Sitaki kusikia upuuzi.
We nenda tu. Lakini hilo nilokuambia ulifikirie sana. Na usipokuja mimi nitakuja huko. Kwanza mimi naogopa kulala peke yangu. Alafu na hali hii kweli. Yaani ikiwezekana inabidi tu mke wako ajue. Ajue mke mkubwa, kwani ana nini? Kama ilikuwa rahisi, mbona asikuzalie miaka yote aliishi na wewe? Yaani hutaki kuniheshimu kabisa na unajua kabisa mimi nina mimba yako. Alafu kwanza nilikuwa mke wako. Kwa hiyo hata kidini nafaa, unataka unihudumie, kwani mke wako akijua kuna shida gani? Yaani
Ndo nimeshasema sasa. Sitaki ajue. Na sitaki kesi zako za upuuzi puuzi hizo. Umetoka wapi wewe?
Kwa rafiki yangu, kwani vipi?
Rafiki yako gani wakati huyo rafiki yako alikuwepo hapa?
Ah, sasa mume wangu, kwani marafiki zangu wote unawajua au? Alafu nani amekuja hapa kwanza?
Yule rafiki yako anaweka bleach kichwani.
Oh, huyo achana naye bwana. Yule Mswahili sana. Niko kwa rafiki yangu huko, alikuwa na shughuli, kwa hiyo ndo tulikuwa tumeenda kupanga panga nini, si unajua tena.
Lakini Zai, nguo zangu zote ni chafu. Alafu leo hatuli au?
Mimi mwenyewe nimechoka. Afu mimi jamani nimechoka kufua. Ungemtafuta tu hata mtu wa kufua huko, akawa anakuja na kufulia.
Kitu kingine leo tuagize chakula jamani, kila siku kupika.
Zai, unajua unanichanganya sana. Usipofua nani atanifulia mimi mume wako? Alafu tunaagiza sana chakula kutoka nje kwa kweli. Yaani humu ndani sikumbuki ni lini tuliwahi kula ugali. Unajua kabisa mimi napenda sana ugali. Lakini wewe kutwa unaagiza chipsi.
Lakini mume wangu Idi, muda mwingine unakuwa na gubu sana kwa kweli. Nikwambie tu, mimi nguo sina kufuliaga wewe. Najitahidi hapa nafua, alafu swala la kufua nguo si unazo za kuvaa. Kuhusu kufua niachie mimi, nitafua kwa muda wangu. Alafu swala la kupika, mimi si kila siku nakupikiaga humu ndani wewe. Kuagiza tu hizo chips siku moja moja roho inakuuma. Unajua kabisa mimi hata kusonga ugali mwenyewe sijui. Kwanza ugali mwenyewe siupendi kabisa. Kwa hiyo mume wangu, mimi leo tu nimechoka, naomba uniache. Sijisikii vizuri, naomba unielewe.
Anyway, sasa tunagombana bure. Mimi nitajipikia. Kama unaagiza chakula wewe agiza tu.
Sawa, mimi nitaagiza chakula. We kapike tu ugali mwenzangu, wala hata siwazi. Mimi leo nilivyochoka hivyo, kwanza nina stress, sijisikii kufanya chochote. Mbona unaondoka mapema kana kwamba unataka kuniacha?
Mbona ndo nilikuwa nakupitia.
Kweli? Maana ofisi yangu umeiacha huku, wewe unaelekea nje.
Mbona una wasiwasi na mimi mke wangu? Mimi nakupenda na nilikuwa nakuja ofisini kwako kukupitia mbona.
Haya basi, ngoja nikachukue pochi yangu mara moja. Mume wangu, kwa kweli nikushukuru sana. Tokea umerudi ofisini, kampuni zinaendelea vizuri sana. Yaani tukiendelea hivi, mwakani lazima tufungue kampuni mpya. Yaani mume wangu, tutakuwa matajiri wakubwa sana. Yaani sio tu hapa nchini kwetu, nahisi Afrika nzima itatujua, maana mambo yanaenda vizuri sana. Mume wangu, mume wangu,
Naam, unasemaje?
ina maana muda wote naongea peke yangu, haunisikilizi kabisa? Unawaza nini wewe?
Nipo sawa, nipo sawa mbona. Nipo sawa.
Sawa.
Alo,
Halo Bakijacho wangu.
uwe Mwanahamisi, sitaki upumbavu, unasemaje? Nipo nje sasa hivi usiku. Na kusikiliza, nataka nirudi kwa mke wangu.
Sasa Bakijacho unanigombeza hivyo mimi nimefanyeje? Mimi nilikuwa nimekupigia simu nikwambie kwamba mbona hujaja? Mimi naogopa peke yangu unajua.
Mpuuzi huyu, ngoja nikate simu.
Yaani huyu ananikatia simu afu nampigia tena hapokei. Kuna siku nitamtokea hapo kwake na hataamini.
Mbona usiku huku nje unafanya nini?
Nilisahau chaja yangu kwenye gari.
Iko wapi hiyo chaja?